Habari ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa SNADAREAL- Tv. Leo tupo Kijota kama mnavyoona. Tunawaangazia mtazamo na maoni ya wananchi wa Kijota juu ya utendaji kazi wa mbunge wao Mheshimiwa Ramadhani Ighondo. Ungana na mimi ili ujue mengi kuhusiana na mitazamo hiyo. Karibu sana. Karibu kwa utambulisho ili watazamaji wa SNADAREAL- Tv wapate kukufahamu.
Asante sana kwa utambulisho. Kwa majina, mimi ninaitwa Mheshimiwa Mohamed Mwangi Hilinti, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kijota.
Tunashukuru sana kwa utambulisho. Unamzungumziaje Mheshimiwa Ramadhani Ighondo?
Kwa kweli ninampongeza sana Mheshimiwa mbunge wetu ndugu yangu Ighondo kwa juhudi zake anazozifanya, hususan juhudi anazozifanya kuhusiana na miundombinu ya barabara. Kuhusiana na barabara tunayoiangalia kama ni kitovu cha wilaya yetu ya Singida na pia kama ni barabara mama kutoka Singida mjini kwenda Haydom ambayo inapitia Ilongero na Mtinko na maeneo mengine Mudida na kuendelea. Hiyo barabara naona ameanza kuisimamia na kuipigania ili angalau barabara ile ikikamilika kwa kiwango cha lami itasaidia sana kunyanyua uchumi wa wilaya yetu, kwa sababu kuna magari yanayopita pale kwa ajili ya kwenda kuchukua mazao katika vijiji vyetu na kata zetu. Kwa mfano kama alizeti, tunalima sana alizeti, mahindi, ulezi na dengu na mazao mengine mbalimbali. Hata siku hizi kwetu huku tulikuwa tuna mkonge na watu wanakuja, magari yanakuja kuchukua mkonge, yanahitaji yapite kwenye barabara nzuri. Kwa juhudi anazozionyesha, na sisi tunakuwa na imani na yeye mheshimiwa mbunge, nina uhakika barabara itakamilika na wagonjwa wetu watakuwa wanapelekwa Haydom bila kuwa na shida na wanawahishwa kwa wakati mwafaka.
Kwa mfano jana Mheshimiwa Ramadhani Ighondo bungeni katika kipindi cha maswali na majibu aliuliza serikali juu ya huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama, na maswali yake mengi yamekuwa yakipatiwa ufumbuzi. Je, wewe una maoni gani juu ya ufuatiliaji wake huo?
Maoni yangu kama mheshimiwa diwani wa kata ya Kijota, naendelea kufuatilia sana utendaji kazi wa mheshimiwa mbunge Ighondo. Nilifuatilia uluzaji wa swali juu ya maji, upatikanaji wa maji kwa vijiji alivyovitaja. Ninampongeza, yuko vizuri, na ndio miongoni tunahitaji viongozi ambao wanafuatilia na wanaangalia shida za wananchi wao. Hilo nampongeza na tunaendelea kumuunga mkono kwa sababu anaendelea kutusemea vizuri, na baadhi ya sehemu serikali imejitahidi kweli, imetuchimbia visima, na sehemu zingine kama kata ya Ugandi na kijiji cha Misingo wametuchimbia visima kule, maji yake yana chumvi sana, na amelisemea hilo na amethubutu kumwambia mheshimiwa waziri ikiwezekana waje naye aje ayaonje yale maji kuwa hayafai kutumika kwa binadamu. Ili angalau hilo pia limenifurahisha, na mimi nimeona juhudi anazozifanya ni nzuri, zinawasaidia wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini.
Kwa mfano ukapata nafasi ya kukutana na mbunge wako, ni changamoto ipi ambayo utatamani umfahamishe na itatuliwe kwa kata yako ya Kijota?
Asante sana. La kwanza nikibahatika kukutana na mheshimiwa mbunge, la kwanza nitamshukuru kwa juhudi zake anazozifanya. Tumeendelea kushirikiana kuhamasisha. Tumepata mradi wa maji kati ya vijiji Kijota na Nduu wa milioni 200 tukishirikiana na yeye, anaendelea kufuatilia kwa ukaribu na anaendelea kunishirikisha na tunaendelea kushirikiana na viongozi waliopo ndani ya vijiji hivi ili angalau ule mradi ufanikishe, na ule mradi ukifanikiwa tutakuwa hatuna shida tena ya maji kati ya Nduu na Kijota. Na mimi miongoni mwa changamoto ambayo nitamwambia, changamoto ya kwanza ni miundombinu ya barabara. Kata ya Kijota haina miundombinu ya barabara tangia ianzishwe. Na uzuri juzi nilisikia mheshimiwa waziri amesema ametenga kila jimbo shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kwenye TARURA. Miongoni mwa hilo na mimi pia ningemuomba kwenye changamoto hizo watusaidie hizo hela zijenge mabarabara katika kata zetu, kuunganisha vijiji na vijiji ili angalau wananchi waendelee kusafirisha mazao yao ili uchumi wao upande. Changamoto nyingine katika kata ya Kijota haina kituo cha afya. Afya ni muhimu sana, tunahitaji tupate kituo cha afya angalau wananchi wetu wapate huduma nzuri ya kiafya. Na mimi baadhi ya vijiji vingine pia bado havina huduma ya maji na vingine bado havina huduma ya umeme. Na nimesikia tumeshapata wakandarasi. Ninaomba hili, kama tungekutana naye lazima nimwambie anipe kipaumbele kusaidia kupata vijiji vyangu viwili Kiu na Mitonto kupata umeme wa REA haraka iwezekanavyo.
Ndugu Mheshimiwa diwani wa kata ya Kijota, ni nini wito wako kwa wananchi wako wa Kijota?
Wito wangu kwa wananchi wa Kijota, naomba waniunge mkono, wanipe ushirikiano kwa kuwa tumeanzisha miradi mingi ya Nguvu kazi katika kata ya Kijota tuna ujenzi wa vyuo vya wanafunzi matundu 28 sekondari ya Kijota, na hatua zinakwenda vizuri. Matundu 12 tumefunika na tunaendelea kumaliza, na mengine iko hatua ya lenta, na tuna ujenzi wa vyumba vya madarasa shule ya msingi Ikiu, tumejenga madarasa mawili na ofisi moja na iko hatua ya lenta, na Mkwae vile vile na shule ya msingi Mwangae vile vile tuna miradi, na shule ya msingi Idang'atu tuna miradi. Ninawasihi sana wananchi wa Kijota tuendelee kushikamana ili tuendelee kukamilisha miradi hii tuliyoianzisha kwa nguvu zetu.
Ni matumaini yangu watazamaji na wafuatiliaji wa SNADAREAL- Tv mtakuwa mmefahamu maoni na mtazamo wa Mheshimiwa Diwani, na uendelee kufuatilia SNADAREAL- Tv ili kujua mengi yanayoendelea katika nchi. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa jina mimi naitwa Bwana Hassan Ahmed Mimbi, mzee maarufu wa kijiji cha Nduu.
Ndugu Hassan, je, ukipata nafasi ya kukutana na mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, ni changamoto ipi ambayo ungetamani kumfahamisha?
Asante ndugu mtangazaji. Kero yangu hasa kubwa ni shamba la mbegu la Mpambaa. Hilo shamba ni la miaka mingi, halina kazi, linakaa, linakodiwa, halileti manufaa kwa wananchi wa Singida Kaskazini. Hilo shamba lilikuwa ni mahususi kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu kwa ajili ya wananchi, lakini tangu lianzishwe halijaleta manufaa yoyote na halijazalisha mbegu yoyote kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo namuomba mbunge wetu afuatilie ili wananchi wetu wapate mbegu bora na za kuzalisha pale, pia wapate manufaa makubwa ya kuzalisha katika mashamba yao, tupate manufaa na tuzidi kuendelea katika Singida yetu Kaskazini.